The Office of the Attorney General bracket Discharge of Duties Act, Act number 4 of 2005. Nazungumzia Code of Conduct ambayo imekuwa annexed kwenye hiyo sheria, Mheshimiwa, ambayo hiyo Code of Conduct inahusu vile vile mawakili wa serikali ambao wako kwenye ofisi ya mwendesha mashtaka. Regulation 5 na kusomea, Mheshimiwa. Every law officer, a state attorney and a legal officer is obliged and expected to handle matters without undue delay. Wana wajibu wa kuhandle matter yao bila ucheleweshaji, Mheshimiwa. Na tunajua motto ya mahakama ya Tanzania ni kutenda haki bila kuchelewa, bila kuchelewesha delivery of justice, timely disposal of justice. Na kupeleka regulation 8, Mheshimiwa, juu ya majukumu ya state attorney, in this case office ya DPP. Regulation 8B, every law officer, a state attorney and a legal officer has a duty to uphold the integrity and the reputation of the legal profession and promote principles of fairness, and I underline fairness, justice and honesty. We are being treated to an endless excuses, Mheshimiwa, wakati mahakama yako last time uliwaambia kwamba waje na definite answer position, watakuwa wamemaliza uchunguzi lini. Sasa hivi wanatupigia tu tena geresha. Nashukuru, Mheshimiwa.
Yes, Mpoki.
Nothing to add. The floor is theirs.
Rejoinder, the public.
Mheshimiwa Hakimu Mkazi Mkuu, tumesikia reply na objections ambazo wenzetu wameziraise kuhusiana na maombi yetu, na tumesikia majibu na mapingamizi ambayo wenzetu wameyaleta. Mheshimiwa Hakimu Mkazi Mkuu. Mheshimiwa, nikianza na ombi la kwanza, kaka yangu Peter Kibatala, kama nilivyosema, yani sisi ni macomrades kweli, siwezi kulificha hilo, lakini naomba nipingane naye kwenye haya na yeye atanielewa. Mheshimiwa wakili msomi Kibatala, wakili Nguli anasema kwamba kifungu ambacho nilikiomba mahakama yako ikiconsider kwenye ile disrespect ya mahakama ile ni contempt of court. Kwa hiyo Huwa inatakiwa kuwe na proceedings, sisi yaandaliwe mashtaka, baadaye ushahidi uletwe na mshtakiwa aweze kujitetea. Mheshimiwa, ni kweli kifungu hiki kinahusu summary proceedings, lakini with due respect kwa kaka yangu, kifungu hiki kinakuwa au mashtaka chini ya kifungu hiki yanakuwa yanaanzishwa, ndio maana inaitwa summary proceedings, yanaanzishwa na mahakama, kwa maana ya mahakama kuona kuna contempt ya mahakama, yaani kuna contempt, kuna yani mahakama imedharauliwa, ndio mahakama ina kama alivyo cite ile shauri, ni mahakama pale inapoona kwamba imedharauliwa, yaani hawezi kutoka polisi kule akasema napeleleza hii kesi mahakama imedharauliwa. Ndio maana inaitwa summary proceedings. Kwa hiyo mheshimiwa, the gist ya kifungu hiki ni mahususi kwa mahakama inapo control proceedings zake, na ndio busara ya Bunge ikaipa mamlaka mahakama hii. Ukiona mtu analeta dharau dharau, anaidharau mahakama, mshughulikie chini ya kifungu hiki. Katuga hawezi kuwa mahakama aseme wewe umecontempt mahakama. Ndio maana mheshimiwa, maombi yetu yalikuwa simple tu. Mheshimiwa, rungu lako liko chini ya kifungu cha 114. Hatuwezi kuiamulia mahakama yako kwa sababu disrespect ni mahakama ndio inaangalia hii ni disrespect au sio. Sisi tukasema mheshimiwa, sisi tunavyoona mahakama tukiacha iende hivi, mheshimiwa kaka yako anashindwa kuita kesi, anasubiri kwanza hayo maneno hayo ambayo mimi sipendi kurudia, hayo maneno inakuwa sio sawa. Mheshimiwa, swala la kwamba proceedings zinaanza pale kesi inapokuwa imeitwa sio sawa. Ukisoma hichi kifungu kinazungumza, hata ukipiga kelele nje ukaleta disrespect ya mahakama, sio kwamba kesi imeitwa, bado inakuwa mahakama inaweza ikatoa, mtu kapiga honi huko, mahakama bado inaweza ikatumia kifungu hiki. Ndio maana sisi tulialika mahakama hii, hebu tuangalie mheshimiwa, kwenye hili maombi yetu, mheshimiwa, hiki ni sawa? Sisi kama maafisa wa mahakama kiukweli tunaona wivu na kuiheshimu mahakama. Ndio maana tukaiomba mheshimiwa, mahakama yako hivi vifungu vipo mheshimiwa, tukakuachia wewe uamue. Tukasema uitolee mwongozo, uitolee maamuzi. Ndio maana tukasema hayo. Hatukuwa tunamaanisha tumeleta application ya summary proceedings, ila tulikuwa tunaialika mahakama kwenye vifungu ambavyo vimetoa makatazo ya hiki kilichotokea, ndio tukatumia kifungu hiki. Mheshimiwa, kuhusu ahirisho. Kwa hiyo mheshimiwa, kwenye hoja hiyo mheshimiwa, tunaona wenzetu pia wanasema hakuna sehemu yoyote ambayo kulikuwa na disrespect kwa mahakama, lakini sisi tuliona koti imepigwa, mahakama imeanza. Kote tukisimama kaeni, mahakama imeanza. Tukamshuhudia karani hajaita kesi kwa sababu mheshimiwa hajaagiza kesi iitwe kwa sababu kulikuwa kuna vitu vinaendelea. Kwa hiyo hicho sisi tunaona ni disrespect kwa mahakama. Lakini kingine, swala la kwamba eti mshtakiwa ameingia wakati mahakama inaingia akakosa nafasi ya kusalimiana, naona imekuja tu by the way. Kwa bahati mbaya hawajatuambia ni kifungu gani ambacho kinaelekeza kwamba mshtakiwa awepo kwanza. Mheshimiwa, hapa mahakamani tunaweza kuwa na kesi hata zaidi ya moja, hata hapo hujanyanyuka tunaweza tukaleta nyingine. Kwa hiyo yule akiingia naye tusubiri asalimie, inakuwa haiko hivyo, hakuna hicho kitu.
Mheshimiwa anaweza kaingia na ukaagiza mshtakiwa yuko wapi aletwe. Kwa hiyo hii sio justification kabisa ya kudisrespect mahakama. Na mahakama si ukumbi wa siasa. Mheshimiwa, siingii sana huko kwa sababu taleta kitu kipya.
Mheshimiwa, naomba, Mheshimiwa, we object, we pray that you strike out that particular reference.
Mheshimiwa, ndio maana nikasema hiyo siingii, nikaitoa.
Which is specific?
Hicho nimekitoa kabla hata hajasimama kaka. Hicho nimekitoa.
Endelea.
Yaani kilikuja na mimi by the way kama walivyoniambia nimeeleza.
By the way, hairuhusiwi.
Sawa mheshimiwa, nashukuru kwa maelekezo.
As in, by the way, haziruhusiwi.
Mheshimiwa, nashukuru kwa maelekezo. Nashukuru. Naomba nikiondoe niombe radhi kwenye hilo. Na mheshimiwa, kwa maana hiyo mheshimiwa, bado tunaona mahakama ni lazima iheshimiwe na wote tunaofika mahakamani tuiheshimu mahakama kwa wote. Kwa hiyo tunaomba tu mahakama iendelee kulitolea maamuzi kwa kuangalia hayo. Mheshimiwa, tukija kwenye swala la adjournment, ni kweli mheshimiwa ulituambia tuje tuelezee ni wapi upelelezi umefikia, na ndio oda ambayo ilitoka mahakamani. Mheshimiwa, oda ile haikutuambia tuje tuseme nini kuhusiana na upelelezi, yaani tuje tuseme upelelezi umekamilika kama wenzetu wanavyotaka. Oda ile ilikuwa tuje tuambie mahakama upelelezi ulipofikia. Mheshimiwa, haujaagiza kwamba tarehe inayokuja upelelezi huo umekamilika. Kama oda ya mahakama iko hivyo mheshimiwa, unless kama wenzetu wana oda nyingine. Hakukuwa na oda ya kwamba tarehe inayokuja msipokamilisha upelelezi ni tarehe ya mwisho, basi sijui mahakama itatoa maamuzi. Haikuwa hivyo, ila ulichoagiza tuje tuseme upelelezi umefikia wapi. Mheshimiwa, kwa kauli tu ya unyenyekevu mheshimiwa, nimewaambia ndugu zetu upelelezi wenzetu walipoona wameukamilisha, wakaleta jalada kwa mkurugenzi. Wakati wa kusomwa ikagundulika kuna vitu ambavyo wamevikusanya kwenye upelelezi vinahitaji further investigation. Mheshimiwa, kifungu cha 246, 45, 246 vinaeleza kabla DPP hajaamua kufaili kesi mahakama kuu kwa kesi inayosikilizwa na mahakama kuu, anaita jalada likiwa kwenye vijalada vitatu, mpelelezi anaandaa, anavileta, vinasomwa. Kama ataona inajitosheleza anafaili kesi, au inahitaji further investigation. Ndio hivyo vifungu vinampa hayo mamlaka mheshimiwa. Sasa leo tumeiambia mahakama hatua tuliyofikia kwamba ingekuwa kama ofisi ya mashtaka imejiridhisha kwamba kilicholetwa na wenzetu wa upelelezi kimekamilika, leo tungekuwa tunasema tushafaili kesi. Lakini sasa kuna further investigation ndogo ambayo for the public interest hiyo hiyo ambayo wenzetu wanaisema kwa maslahi ya umma, tukamilishe upelelezi tuamue. Na hata akikamilishwa bado DPP anaamua either ni kesi iko sawa kwenda mahakama kuu au maamuzi otherwise. Ndio vifungu vya 246